Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Subiri, nimeona kocha wao jana amewakimbia rasmi, imeacha timu, anaogopa fezea ya 4G. Wote tunamjua Julio ni mtu wa kuongea. Kuna kipindi hapa alisema sijui Yanga hawezi wakachukua ubingwa, Simba atachukua ubingwa kwa sababu Simba sijui atafungwa na nani, akapiga mahesabu yake ya kishomvi ya kuwapa Simba ubingwa, lakini baadaye tukaona Yanga tumetetea ubingwa wetu. Kwa nadhani Julio amekimbia aibu ya kufungwa na Yanga goli 5. Singida tunakuja kama ni SportPesa dabi, tutaitumia hiyo SportPesa kubeti na kupata 5G. Tegemea tu kuiona 5G dimba la CCM Kirumba. Mara ya mwisho Yanga kushinda 5G ni muda mrefu tokea tumecheza na Housing. Tunahitaji 5G nyingine kama ile tuliowapiga EF last time kwenye ligi na kwenye FA tuliowapiga Housing ya mwisho. Kwenye ule msimamo wa 5, timu zilizofungwa 5, tunataka mtu wa 9 na wa 10 kabla ya kufika kwenye dabi ya Kariakoo. Sasa hatujui tena aliyokuwa kwenye nafasi ya 3 pale kwenye msimamo wa 5 kwenye dabi ya Kariakoo sijui atarudi tena pale kuwa wa 10. Kwa nadhani so unaona GB 64 anakwambia mashabiki watamani kwenda kiwanjani kwenye dabi. Nimemwona mzee Mchachu leo asubuhi anasema Simba imechoka, haifai tena. Dr. Mona yeye anaongea. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wamekata tamaa, viongozi wamekata tamaa, wengine ndio wanakuambia niseme nisiseme huko Instagram. Kwa nadhani hiyo swala la Mwanza la kufungwa Singida Fountain Gate ni katika zile kampeni za mwenzako akinyolewa zako tia maji kabla Aprili haijafika 20.
Mnaona mnaenda kuzitetea bado hizi pointi 4 ambazo zinaweka nyinyi kileleni?
Yaani sio Yanga kuzitetea pointi 4. Unajua watu wengi wanasema je, Yanga ataweza kushinda mechi zake zote hizo pointi 4 zimfanye awe bingwa? Mimi ninachoamini Simba anavyozidi kucheza ndipo Yanga tunapokaribia ubingwa. Kwa hiyo sidhani hata kama itatokea tumeangusha alama zote tatu muhimu au tumedraw tumelokota moja, kama itaweka pressure zaidi sisi katika ubingwa wetu. Kwa sababu Simba anacheza na Azam anacheza, tunaukaribia ubingwa. Yaani uzuri wa hii Yanga na timu nyingine zinapocheza unajua zinaenda kudraw, zinaenda kufungwa, kwa hiyo Yanga tunausogelea ubingwa. Kwa hiyo sidhani kama mechi za Yanga peke yake zinatosha kuipa Yanga ubingwa. Nadhani wanapocheza Simba si ndio tunaokaribia ubingwa zaidi.
Okay, sawa Kaivo, unadhani hii Simba, kikosi cha Simba, tatizo ni kikosi au tatizo ni uongozi? Wengi wanashindwa kutofautisha hapo.
Kikosi kinaletwa na uongozi, si ndio? Kikosi kinatengenezwa na uongozi currently ambao uko kwenye madaraka. Mimi nadhani shida kubwa ya Simba ni Mo Dewji. Utalia na Mangungu, utalia na Try Again, wanabaki kama watendaji wa kawaida. Kwa sababu hata huyo Mangungu unayelia naye akifika kwenye bodi ya wakurugenzi ambayo inatoa hela kule Simba, anakuwa kama mjumbe, anakaa na kusikiliza. Ni position ambayo iko kiseremonial zaidi kuliko kitendaji. Kwa nadhani wangeanza kwanza kwa mwekezaji. Mwekezaji wao ni kama anawapeleka peleka hivi. Yaani haiwezekani Simba ina mechi ngumu kama ya Ahali, unakuja kwenye mtandao wa kijamii, wewe umeweka hela zako sehemu, unaanza kusema niseme nisiseme. Inafika sehemu unasema sijui Simba nimetumia hasara sana kuliko faida, nataka kuiacha. Yaani nadhani Mo Dewji anakwamisha Simba ile pale ilipo ni brand kubwa. Simba wana wadhamini zaidi ya 15, wanatoa hela zao pale. Simba kwenye ligi sio kwamba wamefanya vibaya, ni nafasi ya pili. Timu imefika robo finali, kitu ambacho Azam FC wakifika watafanya sherehe kabisa na watazindua na uwanja mwingine mpya. Kwa hiyo Simba sidhani kama ni mbovu, ila inakwamishwa na Mo Dewji, mwekezaji wao, rais wao wa heshima, ndo kirusi cha kwanza. Kirusi cha pili naweza nikasema ni katiba yao. Juzi rais wa Yanga alikuwa anaelezea format ya transformation ya Yanga. Akasema president wa Yanga ndo anaenda kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. It means nini? Anakuwa na sauti kwa sababu ana hisa nyingi kuliko za wawekezaji. Mangungu amebeba asilimia 51 wanachama wa Simba. Anapoenda kule kuwa mjumbe, hamna chochote kitachoendelea kwenye kampuni hiyo ya Simba Sports Club. Kwa nadhani tatizo liko kwa Mo Dewji mwenyewe mwekezaji, jingine liko kwenye katiba impe kwanza mwenyekiti mamlaka makubwa kuliko mwekezaji na mambo mengine kama hayo. Lakini ukija kwa wachezaji hata wangemsajili Aziz Ki ya Okwasi kwa sababu Aubin Kramo sio mchezaji mdogo, ni mchezaji ambaye pengine ana quality kushinda hata kina ya Okwasi. Kuja kwa mchezaji kama Chamaloni, alikuwa anacheza timu ya taifa. Inonga huyu tumemwona ameipeleka Kongo mpaka robo finali AFCON. Kwa sidhani kama kuna wachezaji wabaya Simba, ni wachezaji ambao wako na uongozi ambao sio wa kimikakati. Uwezo ukamtoa Baleke, ukamtoa Nafiri, ukamleta Koblak, ukamleta na Jobe. Hauwezi sijui ukamtoa nani Fraga ukatuletea sijui kina nani wale kina huyu Baba Karisari. Kwa hiyo nadhani Simba wanakwamishwa na uongozi. Kikosi kama kile kikosi cha Simba kingeweza kuwa Yanga, afu cha Yanga kikawa cha Simba, na bado sisi Yanga tungeweza kutetea taji letu na tungeenda kushinda makombe. Kwa hiyo ujue kutofautisha uongozi unaathiri kila kitu. Unapomwona engineer Alale anaipambania timu South Africa yupo, jana umemwona juzi Dodoma alikuwepo uwanjani, kesho utamuona Mwanza. Alali anaangalia changamoto za timu, lakini sasa Mangungu uko Oysterbay, Try Again huko Masaki, Mo Dewji huko gym, timu imeenda sijui Singida, imeenda Kigoma, hamwezi mkapata matokeo. Kwa nadhani Simba na mengi ya kujifunza. Msemaji ndo kabaki yeye ndo kocha, yeye sijui ndo kocha wa viungo, msemaji kabaki yeye sijui ndo mwenyekiti, yeye ndo mwekezaji, yani kila kitu cha msemaji, yani mpaka Benchika unaona sasa matumaini yanaenda kufifia. Kocha ambaye ameweka standards kubwa sana barani Afrika last season amekuja kwenye timu mbovu, na mimi kila siku nilikuwa nawaambia hapa Benchika kocha wa viwango sana, lakini this time amekuja Simba kwenye timu ambayo inahitaji pressure kutoka kwa mashabiki, kwa viongozi. Alichokuwa anakipata kule USM Alger ni tofauti anachokipata Simba. USM Alger alikuwa akisema namtaka mtu fulani, namtaka mtu fulani, anampata, sitaki kitu fulani kinaondolewa. Lakini yuko Simba kikosi kinapangwa na mwekezaji, mwekezaji anamweka sabu Baleke, mwenyekiti anataka Baleke acheze, Try Again anataka Baleke aondoke kwenye klabu. Kwa nadhani Benchika anaendelea kubaki kuwa kocha mzuri, lakini yuko kwenye klabu ya ovyo ambaye sioni kimfikisha kwenye nchi ya ahadi ya Simba. Tunamwachia Simba, msemaji naye apunguze kuongea sasa, wataanza kumpiga. Watu washamchoka Mangungu, watu wamelia na Mangungu wamechoka, Try Again wamechoka, Mo Dewji mwenyewe kachoka kabla ya kuchoshwa. Msemaji sasa hizi ndo kashika hatamu. Sasa msemaji zile ongea ongea zile atakuja apigwe. Kuna juzi aliongea hapa Mapinduzi Cup. Wakaenda mpaka nyumbani kwa Mlandege pale makao makuu ya Mlandege. Wakaimba wakawatukana sana wale watoto kiwanjani, baadaye akandawana akawakanda. Kaja akamtukana Samson Mbangula hapa kabla ya Tanzania Prison. Mbangula kaja akaharibu shughuli. Kafika airport Kigoma sijui pale anaanza tena kusema barua ya Yanga sijui ni ya ovyo ya kukataa goli. Sisi tunataka tushinde ili kombe likiwa na mdhamini mpya. Ndio kwanza kwenye mechi ya kwanza ambayo mnacheza kombe likiwa la mdhamini mpya, we are out. Kule tumebaki watu nane, kule hatuna majirani. Kwenye ligi sisi sasa majirani wataweza kupambana, maana kama kule kwenye FA Mashujaa wamewashindwa ambao Mashujaa tumewafunga, Azam wamewafunga, wao wameenda kutolewa kwenye mikwaju ya penalty. Kwa nadhani ni Simba ambayo imepoteza matumaini, wasubiri msimu unaokuja. Sasa na msimu unaokuja kwa sajili zao nazozisikia ile back to back to back to back inaendelea. Otherwise kama Hans Poppe atafufuka au Barbara atarudi kwenye mfumo, lakini mbali na hapo siwaoni wakirudi kwenye mfumo.
Okay, sawa. Kwa hivyo tumalize na hii. Tuendelee kusubiri goli lile au tuachane nayo tuangalie ligi kuu?
Nisikuibie siri, tutaongea tutavyotaka, tutalia tunavyojisikia, lakini no way out. Yanga sasa hizi tuko nje ya mashindano ya CAF Champions League. Ukiongelea watu walioenda nusu finali, Sundown unamweka Esperance de Tunis, TP Englebert Mazembe na National Al. Yaani hizo ndio timu ambazo tayari zishakuwa qualified. Nadhani ile barua yetu tunataka kidogo kumuona mwamuzi akiwajibishwa, watu wa kwenye VAR wakiwajibishwa, lakini mazingira ya Kiafrika kwenye football kurudia mechi ni gharama sana. Kwamba Yanga turudi tena South Africa, Mamelodi waache ratiba zao nyingine za ligi na za nusu finali, waje wacheze tena na Yanga. Nadhani tulihujumiwa mchana kweupe, mwamuzi hakuwa upande wetu, tukanyimwa clear goal, lakini ndo pale tunakuja kuamini ili ushinde mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation haihitaji tu quality kiwanjani, inahitaji uwe vizuri nje ya kiwanja. Kwa nadhani ili ni somo ambalo engineer analichukua, wanasemaga the last mistakes the best teacher. Nadhani tutachukua hii kama mwalimu mzuri kuja kwenye mashindano ya msimu unaokuja. Na msimu unaokuja pengine tunaweza tukapata mwakilishi mpya kule CAF Champions League. Tukaenda sisi Yanga na Azam, wenzetu Simba wakaenda shirikisho na bingwa wa FA, ambayo automatically bingwa wa FA ni sisi. Kwa hiyo sasa sisi ndio tutaamua tumchague mwingine kama ni mwana finali mwenzetu wa FA au ni Azam huyo huyo. Kwa nadhani Simba wawe makini sana kwenye hizi mechi tatu mpaka nne, semaji atoke kwenye kulialia kwenye hizi mechi sita zilizobaki za kwenye ligi, angalau anaweza kashinda tatu.
Okay, mimi nikutakia kila la heri Keivo.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante. Bwana, huu ni Keivo au Last Born wa Yanga hapa. Umemsikia tukizungumza naye mawili matatu. Kubwa zaidi tumezungumza kuhusiana na sakata linaloendelea Fiston Kalala Mayele, lakini pia safari yake anayeanza hapo baadaye kuelekea huko Mwanza, wao wanaanzia Jangwani. Mimi ni Cosma Constantino, hii ni Samio Love TV. Tuko chini ya udhamini wa Safari Gin. Ni kinywaji ambacho kimethibitishwa na TBS. Hivyo nakusihi uendelee kunywa. Nyuma ya kamera ni official Samson. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Karibu.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.